Ziara hii imelenga kuona kwanza, kuikagua njia yenyewe kama iko salama na kama imekamilika, lakini mbili, kuona kama vituo vilivyojengwa kwa ajili ya abiria navyo kama vimekamilika. Tatu, treni inayokuja itakuwa inasukumwa kwa umeme. Nimejihakikishia uwepo wa nguzo kutoka huko na mpaka hapo njiani na kuja hapa. Huko mwanzoni kote tayari ishawekwa na nyaya. Eneo lililobaki kuelekea Dodoma, najua ujenzi unaendelea. Lakini tatu, tunajenga ukuta wa senyenge pembeni mwa hii reli, kwa kuwa reli hii itakuwa ya kasi kubwa, na eneo hili halitakiwi mtu yoyote kukaa njiani isije kusababisha ajali. Tunajenga wigo kutoka Dar es Salaam mpaka itakapoishia reli. Imeanza kukagua jengo la abiria pale jijini Dar es Salaam lijulikanalo kama Tanzanite, limekamilika kwa 100%. Tupige makofi. Jengo kama jengo limekamilika, na sasa wanamaliza kule nje kuweka vizuri bustani tu ili papendeze kwa sura tunayoitamani iwe. Njia hizi kwa wale mliozoea kupanda treni yetu ya zamani, ukikaa ndani unacheza cheza hivi, si ndio? Hapo kitu nasikia kabisa nini huko, nasikia kutu. Hii hapana. Nimesikiliza simu kwa ulaini, nikaagiza na chai, nimeinywa kikombe hakijamwagika wala chai kutikisika. Lakini nilikuwa nafanya majaribio yangu, nikachukua kalamu yangu nikawa naandika kumbukumbu zangu. Mwandiko ule ule, hakuna herufi imepanda mstari juu kwa sababu ya mtikisiko wa reli. Jamani, reli yetu iko vizuri. Mama Samia oye! SGR oye! Wale wote mnaotaka kufanya biashara kata ya Kilosa, Dar es Salaam, sasa fanya maamuzi. Kilosa ni mji wenye heshima yake kwa kilimo na mambo mengine. Tutapata wageni wengi sana hapa. Fursa ndio hii imekuja ya reli. Jengeni nyumba za kulala wageni nyingi hapa, jengeni mahoteli hapa. Watu kutoka Dar es Salaam anatafuta mahali pa kulala. Yaani kuna watu wanatafuta mahali pa kulala tu pasipokuwa na kelele kelele. Atakuja Kilosa, atalala asubuhi, atakimbia na kwa treni, atawahi ofisini. Leo Tanzania tunafika pale ambapo tulikuwa tunaona kwenye television huko mbali huko. Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa fedha kwa ajili ya miradi yote mikubwa mnayoijua, na ile miradi yetu ya kwenye maeneo yetu ambayo inatakiwa kujengwa yote inaendelea kujengwa. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amedhamiria kwa dhati wa Tanzania wahudumiwe. Moja kati ya malengo yake makubwa, hataki kuona Watanzania wakibaki bila huduma, kukiwa tuna uwezo wa kutoa huduma.